Mwaka uliopita tulipata nafasi kabisa ya kujionea eneo hili, lakini leo naliangalia katika sura tofauti. Jengo refu lenye ghorofa 15 likiwa linapendeza kweli kweli, rangi mbili tofauti katika upande huu mmoja, likiwa lina wings mbili au nikimaanisha maghorofa mawili ambayo yapo katika jengo hili hili moja. Hapa ni Eco Residence Kinondoni. Ukiteremka na kuja katika eneo ambalo nimesimama mimi hapa hivi sasa, nyuma yangu hapa kuna eneo la watoto kuogelea na kucheza katika maji na eneo la kupumzika wageni wengine au pamoja na vile vile wenyeji wa eneo hili Eco Residence Kinondoni. Kuna sehemu ya kwenda kufanya mazoezi pale, gym imeandaliwa hapa. Vile vile kuna sehemu ambayo unaweza kupumzika, nadhani kutakuwa mgahawa na sehemu nyingine ambayo watu wanaweza kupata vyakula na vinywaji vile vile vitakuwa vinapatikana katika eneo hili. Maisha ni Nyumba ndio kwanza inaanza leo hii. Tunazungumza na wewe kutoka hapa Eco Residence Kinondoni. Niko pamoja na mhandisi wa mradi huu Ana Mrema. Mambo
Safi.
hali?
Karibu Eco Residence.
Asante sana, nanikaribisha Eco Residence Kinondoni. Mara ya mwisho tulipokuja hapa hapakuwa hivi, eh? Kazi vipi?
Kazi imeendelea vizuri na sasa tunafika mwisho kukabidhi hili jengo.
Wanafikia mwisho kabidhi ile jengo, wanataka kuona namna gani ambavyo linafanana, hususan katika nyumba, maana humo ndimo ambapo tunataka tuone wale ambao wamepata nafasi ya kununua nyumba katika jengo hili leo hii, na wanapata nafasi ya kuweza kuziona nyumba zao na kuona nyumba hizi zinafananaje, na wewe pia utapata fursa ya kuona nyumba inafananaje katika nyumba moja kati ya 118 ambazo zipo katika ghorofa 15 za jengo hili la Eco Residence Kinondoni. Jina langu mimi ni Ephraim Kibonde. Maisha ni Nyumba ndiyo kwanza inaanza. Umejiunga na Maisha ni Nyumba, ndio wakati wenyewe sasa, ndio kwanza tunaanza leo. Tuko Kinondoni Eco Residence, tunazungumza na wewe tukiwa katika eneo ambalo wamiliki wa nyumba hii leo hii wanapata nafasi ya kuziona nyumba zao. Ndio mmoja katika wale ambao wanakabidhiwa nyumba zao ni mmoja wa waheshimiwa wabunge ambaye ndiye mwenyekiti aliyechaguliwa katika mkutano uliofanyika muda mchache uliopita, ambao unamruhusu yeye sasa kuwa ni kiongozi wa jumuiya ya wale wote wanaomiliki nyumba hii kwa ajili ya kuendelea kuangalia kwamba amani, usalama na upendo na unaendelea kubaki na jengo linabaki katika ubora wake kama vile ambavyo linaonekana. Tutakuja kuzungumza naye muda mchache ujao. Naomba tafadhali sana twende ndani tuzungumze naye, lakini pamoja na yeye tutazungumza na mmoja kati ya wale ambao wametoa fedha zao na wakanunua nyumba. Atatueleza mpango yake namna gani alifikia kununua nyumba hii na kwa nini anunue nyumba katika mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Twende ndani tukazungumze mwenyekiti na mmoja wa wamiliki. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 7-Eleven uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 7-Eleven itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV. Pembeni yangu mimi katika Maisha ni Nyumba leo hii tumepata nafasi ya kuwa pamoja na YAHYA OMARI MASARE, mheshimiwa mbunge wa Manyoni Magharibi. Mheshimiwa, habari za kwako?
Sawa, hali yako?
Karibu salama kabisa. Karibu sana katika Maisha ni Nyumba.
Asante sana.
Leo nyumba hii Eco Residence Kinondoni 118 ndio apartment ambazo ziko hapa. Wewe ni mmoja wa wamiliki wa moja ya nyumba hizi. Nini kilikusukuma ukafanya maamuzi ya kumiliki nyumba iliyojengwa na Shirika la Nyumba?
Mimi wakati huo sijawa mbunge, nikiwa mjasiriamali, basi niliona hii fursa, nikaanza kulipa kidogo kidogo, huku nazungusha gurudumu la biashara. Hatimaye nilipomaliza, na leo niko hapa pamoja na wewe katika kuangalia baada ya National Housing kumaliza ujenzi wa jengo lao.
Ukiangalia pamoja na nyumba nyingine ambazo ziona ubora wa nyumba, maana naamini ulinunua kabla haijakamilika, leo imekamilika, unatamkaje ubora ambao umeuona hivi sasa? Unaridhisha au ni ubora unaostahili?
Lugha nzuri, labda tuseme kwamba ni nyumba nzuri sana.
Na ubora ule ambao wa international standard. Mimi huwa nasafiri safiri, kwa hiyo napika mahali naangalia nyumba za wenzangu, nikalinganisha na hii, nagundua kwamba na mimi ni miongoni mwa wamiliki wa vitu bora katika Tanzania.
Mmoja wa wamiliki wa vitu bora Tanzania, Mheshimiwa Mbunge, ndivyo ambavyo ameeleza. Leo hii baada ya makabidhiano, moja ya mambo ambayo yamejadiliwa na kuzungumzwa ni kutengeneza uongozi ambao utakuwa unawakilisha jengo hili kwa ujumla wake, nikimaanisha wamiliki wote 118 wa nyumba ambazo ziko hapa. Wewe umechaguliwa kuwa mwenyekiti, nini ambacho umekielewa, umekiona, labda mtu yoyote yule ambaye anataka kwenda kununua nyumba ya shirika la nyumba sehemu nyingine aelewe kwamba malengo na madhumuni baada ya kununua nyumba, utaratibu unakuwaje?
Moja ya kazi ya kamati hii ya wananchi kama chama hiki cha wenye nyumba wanaomiliki nyumba hizi hapa Eco ni kwamba tunahitaji kujua vitu vingi. Kuna gharama mbalimbali ambazo zimeingiwa na shirika, lakini si unajua sisi kama wadau, kama wamiliki wa nyumba tutahitaji kuona huduma zinaendelea, lakini kwa gharama ambazo ni za kawaida ambazo mtu anaweza akazimudu.
Yule ambaye anataka kununua nyumba, yule ambaye anafikiria, yule ambaye anasita mpaka sasa kufanya maamuzi ya kununua nyumba katika mmoja wa miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, unamwambia nini?
Mshawishi aje katika shirika la nyumba. Kuna hizi za gharama za juu, lakini ziko za gharama ndogo. Kwa hiyo atajipima kulingana na uwezo wake. Asikate tamaa kusikia mtaani wenye National Housing wanauza nyumba bei kubwa. Nyumba bei kubwa ni kwa sababu pia na eneo na ujenzi. Gharama ni zile zile, vifaa bei ile ile. Kwa hiyo kuna maeneo kama Kigamboni na bei yao ni nafuu. Lakini pia kule mikoani kwetu pamoja na mkoa wa Singida ambako mimi natoka, National Housing wanajenga nyumba. Kwa hiyo nawashauri watu wa Singida waangalie wakazungumza na National Housing waweze kukopeshwa zile nyumba wale wafanyakazi, lakini pia mjasiriamali kama mimi aweze kwenda kuzungumza nao. Unalipa kwa installment, unalipa kidogo kidogo kulingana na kipato chako, mnaingia mkataba. Hata mimi sikulipa mara moja, sikuwa na hizo pesa kwa wakati mmoja, ndugu Kibonde. Kwa hiyo nimejitahidi kuganga kidogo kidogo, hatimaye nimefikia nikakamilisha kile ambacho tulikubaliana na nilikamilisha kwa wakati.
Ukakamilisha kile ambacho kinastahili. Hii ni Maisha ni Nyumba. Mheshimiwa Masare, asante sana, nakushukuru sana na kila la heri katika kazi yako ya uongozi mpya katika jengo jipya Eco Residence Kinondoni.
Asante sana. Asante sana. Asante na wewe katika, asante sana. Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Eco Residence Kinondoni ndipo mahala tulipo hivi sasa, na kama nilivyoeleza awali, tunapita nyumba baada ya nyumba, maeneo baada ya maeneo, tukiwa na wamiliki wa nyumba hii, nikimaanisha kwamba wale wanaomiliki nyumba baada ya nyumba katika zile sehemu 118, nikimaanisha nyumba 118 au apartments 118 ambazo zipo katika jengo hili. Pembeni yangu niko pamoja na mzee wangu Ahmed Salim Murani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari za leo mzee wangu? Na hongera sana, leo tunapita na kuweza kujipatia eneo ambalo mlikuwa mnasubiri kwa hamu sana.
Salama kabisa.
Niambie nini ambacho umekiona katika eneo hili na kipi ambacho kilikuvutia mpaka kufika mahala ukafanya maamuzi ya kununua nyumba katika Eco Residence Kinondoni?
Nyumba hapa nimemnunulia dada yangu, yeye ndo anayemiliki nyumba hiyo, na eneo hili ni moja katika eneo zuri ambalo limekuwa na mandhari mazuri na kadhalika ujenzi wake umekwenda ujenzi wa kisasa tofauti na hapo zamani, kwa sababu nyumba inaingiza hewa katika kila upande, hewa safi inaingia, mandhari mazuri, nyumba zimejengwa katika hali ya uimara, kadhalika vyumba vilivyopo katika nyumba vya kutosha, lounge kubwa ya kutosha, jiko zuri, kadhalika na hali ya ubora wa nyumba yenyewe ilivyo. Kwa hiyo kwa ujumla mahali ambapo panapendeza kwa mtu kuhifadhi pesa zake na akaweza kupata mahala pazuri kama hapa, badala ya kutumia pesa katika njia ambazo hazina msingi. Lakini nyumba ni maisha.
Maisha ni nyumba ndilo ambalo tunazungumza hivi sasa, na tunapozungumza habari ya maisha ni nyumba, mzee wangu mkazi wa Dar es Salaam kwa miaka mingi na umeona nyumba za aina tofauti. Unapolinganisha nyumba ambazo umeziona hapo awali na nyumba ambayo unaiona hii leo Eco Residence Kinondoni, unaiangalia namna gani?
Kwa ujumla nyumba hizi zilizojengwa kwa utaratibu wa sasa hivi wa National Housing zimejengwa katika mfumo mzuri, taratibu za kisasa ambazo zinadhihirisha namna gani mtu anaweza kunufaika na kukaa mahali pazuri, pahali palipopangwa vizuri, mandhari mazuri, Na nyumba ambazo ziko imara kadhalika, na hata vijana ambao wanakaa wanaweza ukakaa nao wewe kama mzazi ukawa umefurahika kwa sababu ni mahali panatulia na ukaweza kuwalea katika malezi mazuri.
Moja ya mambo ambayo wengi huwa wanajiuliza kwamba, na maneno yanakuwepo kwamba labda ni ngumu mno kupata nyumba kama hii katika nyumba ambazo zinajengwa na miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Kwako wakati unanunulia dada yako ilikuwa ngumu kiasi hicho?
Jambo kubwa binadamu ni kujifunga kibwebwe. Binadamu ukidhamiria na ukitia juhudi, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Lakini kama utakuwa pesa zako umezitumia katika mambo ambayo hayana manufaa, basi utakwenda mahali pabaya. Lakini utumie pesa kwa maslahi yako na maslahi ya familia yako. Na pia jambo kubwa mtu ufahamu kwamba katika dunia kitu adhimu ni nyumba. Hakuna kitu adhimu zaidi ya nyumba. Kwanza uanze nyumba ndio upate kitu kingine. Na ndio maana hata unaambiwa, je, mtu unaulizwa, je, unataka kuoa, una nyumba? Utasema naam, na nyumba. Kwa hiyo hiyo mojawapo katika sharti za mtu ambaye anataka kuoa awe na nyumba. Kwa hiyo nyumba ni kitu kimoja muhimu kwa binadamu yoyote ili apate kuishi katika utaratibu mzuri na kuweza kustirika.
Kumiliki nyumba zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, Eco Residence Kinondoni. Mzee wangu, naomba niambie, wengine huwa wanalalamika, wanasema kupata nyumba Shirika la Nyumba ni ngumu kidogo, kuna kazi kidogo. Je, ulipitia ukiritimba wowote kabla ya kufikia mahala ukaanza kulipia nyumba hii ambayo sasa leo umemnunulia dada yako?
Ukiritimba hakuna, ili mradi mtu ufate utaratibu, ukasoma taratibu. Manake makao makuu ya National Housing wanatupa taratibu zote na wanatuelimisha vizuri jinsi ya kuweza kupata nyumba. Kwa hiyo ukifuata taratibu zile utaweza kuweza kukamilisha na kukamilisha katika ununuaji wa nyumba. Hakuna matatizo, hakuna ukiritimba wowote, ili mradi ufike upate maelimisho, elimu nzuri bila kupitia watu wengine wa pembeni. Kwa hiyo kwa njia hiyo utaweza kuelimishwa na hatimaye utajua taratibu zilizofuata na mwishoni kabisa utafanikiwa kupata nyumba.
Kwa nini nyumba ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania? Wapo wajenzi wengi wanajenga nyumba nyingi, lakini kwa nini mmechagua Shirika la Nyumba?
Shirika la Nyumba, kwanza hutopata usumbufu wa kwamba labda ugombane na mafundi, ugombane na watu ambao wa kutengenezea vitu mbalimbali katika nyumba yako. Wewe unapata nyumba ikiwa imekamilika. Kwa hiyo hakuna disturbances zozote za kusema kwamba utapata tabu ya kusimamia nyumba, kutafuta mafundi wa umeme. Wewe unapata kitu kilichokamilika. Kwa maana hiyo ni kwamba ununuzi katika nyumba za National Housing Corporation unakuwa wepesi kwako. Wewe ni kutoa pesa na kupata haki yako.
Kutoa pesa na kupata haki yako. Ndivyo ambavyo anazungumza mzee Ahmed Salim Morani, ambaye yeye amenunua nyumba kwa ajili ya dada yake, na leo tunapozungumza wanakabidhiwa nyumba zao, na muda si mrefu wataendelea kuishi hapa eneo la Kinondoni, Eco Residence. Mzee wangu, nakushukuru sana na karibu sana katika Maisha ya Nyumba.
Shukrani, shukrani. Asante sana, asante sana.
Nashukuru sana. Hao walikuwa ni wawili kati ya wamiliki 118 ambao wanamiliki nyumba hii ambayo ni mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, Eco Residence Kinondoni. Wametuambia namna gani ambavyo wao walifikia maamuzi ya kununua nyumba katika mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, ambao hata wewe unaweza ukafanya maamuzi hayo katika mradi mwingine wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. 7-Eleven bado kuna nafasi, nikimaanisha Kawe pale, mji mpya wa kisasa. Fanya maamuzi yako sasa. Baada ya kumaliza mazungumzo nao, tutakwenda ghorofa ya pili, ambapo hapo tutapata nafasi ya kujionea namna gani ambavyo nyumba inafanana. Ana Mrema ni mhandisi wa mradi huu, yeye atatuelezea nyumba hii inafananaje, ukubwa wake ukoje, vyumba vyake vikoje, sebule, jiko, bafu yanafananaje. Haya tutakwenda kuiona katika ghorofa ya pili muda mchache unaokuja. Unaweza ukapanda lift kwenda ghorofa ya 15, lakini sio kwenda ghorofa ya pili, lakini pia unaweza ukapanda ngazi. Nipande lift, nende na ngazi, ninakwenda na ngazi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 7-Eleven uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 7-Eleven itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, Na ulinzi wa kutosha bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV. Tupo katika Eco Residence. Tuko pamoja na mhandisi wa mradi huu wa Eco Residence Kinondoni. Kama unakumbuka katika vipindi vyetu vya mwanzo, wakati jengo hili halijakamilika, tulipata nafasi ya kuongea naye. Jengo hili labda kwa kifupi tu utuambie lina ukubwa, nikimaanisha kwamba lina ghorofa ngapi na lina wing ngapi, au maana yake maeneo mangapi ambayo yamejengwa tofauti ambayo mtu anaweza kaingia kwa pande tofauti.
Jengo hili lina ghorofa 15 pamoja na ground floor ambayo ni ground floor pamoja na basement, ambazo hizo mbili ground floor na basement ni parking. Alafu kuanzia ghorofa ya kwanza mpaka 15 ni nyumba za makazi. Na kwenye hizo ghorofa 15 zimegawanyika katika tawa mbili ambazo kila tawa ina, kila wing ina nani apartment nne nne. Kwa hiyo ukiangalia katika kila ghorofa, kila wing ina nyumba nne.
Hapa tupo katika moja ya nyumba ambazo zipo katika moja ya tawa hiyo ambayo amezungumza Ana, au katika moja ya jengo katika yale mawili ambayo yapo katika Eco Residence Kinondoni. Nyumba hii inafananaje Ana, naomba niambie.
Kila nyumba kwenye hii jengo ina vyumba vitatu. Moja master bedroom na vyumba viwili ambavyo vinashare bafu moja pamoja na choo kimoja cha wageni. Pamoja na hiyo kuna jiko, dining na kitchen. Pamoja kuna just extra bonuses ambayo ni kuna entry, kuna nafasi ambayo mtu anaweza kakaa akatumia kwa matumizi yake mwenyewe pamoja na sehemu ya kufulia mikono.
Tukianza na mlango ambao uko kulia, baada ya huu mlango mkuu ambao tumeingia hivi sasa, wale wageni ambao wanafika katika nyumba hii hawalazimiki kuingia kwenye sehemu zingine za wale wenyeji, wanaweza wakatumia hapa
Kwa kizungu tunaita powder room, so it's just a powder room.
powder room. Naomba niulize swali moja. Moja ya tatizo kubwa Dar es Salaam ni maji na umeme. Mnakabiliana nalo vipi hili, hasa zaidi kwa wapangaji ambao, kumradhi, sio wapangaji, wamiliki ambao wamechukua nyumba hizi?
Katika hili jengo kuna reserve kwa ajili ya maji, kuna reserve ya matanki mawili ambayo yako kwenye basement ambayo yana maji ya kutoshelezea kabisa kwa ajili ya storage hata wiki nzima maji yakikatika. Pamoja na kuna kwenye roof tank kuna matanki pia ambayo yatakuwa na save. Kwa upande wa umeme kuna backup generator ambayo ni kubwa ya kutoshelezea kwa ajili ya nyumba zote.
Jikoni, tuone jikoni kunafananaje kwa sasa baada ya jengo hili kukamilika. Ana, naomba niambie hili jiko lina ukubwa gani, nafasi yake ikoje, unaweza kueleza namna gani kwa yule ambaye anaangalia sasa Maisha ni Nyumba?
Basically hii nyumba tulivyokuwa tumeidesign ni kwa ajili ya muundo wa kisasa. Kama ukiangalia hapa pembeni kuna hadi sehemu ya kutolea moshi na harufu. It's a kitchen hoodie kwa ajili ya pamoja kwa ajili ya wapishi kwa kina mama hasa. Yeah. Pamoja na hapo kuna nafasi kwa ajili ya friji na plenty of storage.
Friji na nafasi yake ndio hii hapa sasa, ha? Ambayo inaonekana hapa kulia kwetu sisi hapa. Hapa friji inaweza kukaa. Na hapa kuna nini?
Hayo yote ni makabati kwa ajili ya storage, kwa hiyo vyombo chochote ambacho utahifadhi kuna nafasi kubwa kabisa kwa ajili ya majiko
Nyuma yako hapa kuna, hii ndio sehemu ya
ya kuoshea vyombo kwa ajili ya the kitchen. Kwa hiyo yeah,
maji yanapatikana.
yanapatikana kabisa.
Turudi nyuma kidogo hapa, tafadhali sana kamera hii. Tuzungumzie hii vizuri zaidi kidogo. Moshi unatokaje hapa?
Hii kitchen hoodie inakuwa connected, inakuwa na extract, yani kama extract fan, kama it's extract fan ya kutoa moshi nje. Kwa kuwasha, let's say, yeah, ukiwasha kama hivi inakuwa inavuta moshi wote kutoka nje ya jengo. Yeah.
Sasa kwa mfano, Mimi naishi nyumba hii, lakini kuna nyumba nyingine nyingi ambazo kwenda kujua wote tukiwasha haina tabu.
Haina tabu kabisa.
Tuna makabati ambayo yapo hapa, nimeona haya ni kwa ajili ya
Kwa ajili pia ni storage kwa ajili ya jikoni. Yeah.
sehemu iliyo wazi hapa. Ukiangalia vizuri sana mtazamaji, kule utaona ni sehemu ya kupumzikia au Uingereza wanasema sitting room. Kuna upande wa pili kule wa jiko. Hapa tunapoingia hapa ndani, mlango mwingine
Utility room ni just extension of kitchen. Kutakuwa na sehemu ya kuwekea washing machine pamoja na additional wardrobes ambazo unaweza ukatumia kama kuweka mashuka, chochote kwa ajili ya laundry. It's like a mini laundry room.
tunaweza tukaangalia ndani tuone jinsi gani ambavyo inafanana. Aha. Laundry room manake ni kwamba sehemu ya mmefua nguo, mmemaliza, si ndio manake? Na zimekauka, unataka kuzihifadhi, mahala pa kuweka ni hapa. Kuna mlango huu, tunaenda wapi huku? Ndio jambo lingine la kujiuliza, jikoni huku.
Huu mlango unatupeleka kwenye sehemu ya kufulia kwa mkono pamoja na kuanikia nguo.
Sehemu ya kufulia kwa mkono pamoja na kuanikia nguo. Baada ya kufua na mashine, ukiona kama mashine haitoshi, twende tukaangalie huku nje. Unafua wapi kwa mkono? Kwa sababu ukiambia hapa sipo.
Upande wako wa kushoto ambapo kuna bomba na drainage na tiles za ukutani ndio sehemu ya kufulia kwa mkono. Alafu huku nyuma ni kwa ajili ya tuliposimama sisi ni sehemu ya kuanikia nguo.
Turudi ndani, twende sehemu ya kuwakaribisha wageni na sehemu ya kupumzikia. Waingereza wanasema sitting room. Kuna fananaje? Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 711 uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 711 itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV. Tumekuja upande wa pili wa ile eneo ambalo umeacha wazi, dining table. Kwa nini mmeweka hapa na hamkuweka kule?
Hiyo ni nani, ni preference yetu. Mtu akihamia anaweza akaweka vyovyote anavyopenda mwenyewe. Kwa hiyo ni mapendekezo ya jinsi ya kuutilize hii space. Yeah.
Tunapokuja hapa kuna eneo kubwa la kupumzika. Hapa kuna ukubwa gani? Labda kama unakumbuka vizuri ukubwa wake kwa vipimo.
It's more than 10 square meters.
More than 10 square meters, maana yake zaidi ya square meter 10. Ukikaa katika eneo hili hapa, labda unaweza tukae kidogo basi Ana. Please. Have a seat. A gentleman, eh? Kuna nini na nini ambacho kinapatikana katika chumba hiki cha kupumzikia?
Katika chumba hiki tume combine sitting room na dining. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia nafasi yake ni kubwa kidogo than the standard size. Pamoja na hiyo tumeweka pia kuna provision kwa ajili ya feni, kuna provision kwa ajili ya TV. Kwa sasa hivi mtu akihamia ana connect tu, kuna point una connect na madishi tumeshaweka. Kwa hiyo ni wewe kuchagua unataka service provider yupi, unaunganisha na kutumia.
Kwa dishi mshaweka tayari
Madishi tayari yameshawekwa.
kwa kila nyumba,
Tumeweka system ambayo yako madishi yako shared. Kwa hiyo kuna madishi 4 kwa kila tower. Hayo madishi 4 wewe kama mkazi ukihamia unachagua kama mimi nataka kutumia DSTV, nataka kutumia labda Azam TV, una notify facility manager kwamba mimi ninge prefer service provider huyu. Kwa hiyo unakuwa connected moja kwa moja.
na kama nikitaka zaidi ya moja
You can.
inawezekana. Ndio ubora Wa nyumba ambazo zinajengwa na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, Eco Residence Kinondoni. Tunazungumza, tuko katika chumba kile ambacho wengi tunapenda kukiita sitting room au sehemu ya kupumzikia baada ya shughuli zako zote ambazo umezifanya mchana. Nyuma yangu hapa kuna mlango wa kioo. Nini huku?
Sehemu ya kupumzikia kwa ajili ya mkazi.
Kwa nini mliamua kuweka hii?
Ni part of the design, lakini sasa kwa majengo marefu unakuwa hauna outdoor space. Kwa hiyo hii ni just part of outdoor space kwa ajili ya mwenye nyumba ili ku sort of get the one that you're missing ukiwa na nyumba yako ya chini.
Kupata hewa tu nzuri ile ambayo ni hewa ya asili. Balkoni hii inaendelea mpaka upande wa pili, lakini naona tayari mmekwisha ziba. Nakumbuka kabla jengo hili halijaisha hapa ilikuwa pako wazi. Kwa nini mmeamua kufunga hapa?
Tuliamua kufunga baada ya kupata comments kutoka kwa client kwamba wanataka, kwa sababu next door ni master bedroom kwa ajili ya privacy. Sasa kama umemweka mgeni kwenye balcony asije akaenda moja kwa moja mpaka chumbani. Ndio maana tukaamua kwamba iwekwe partition ili mtu asije akapitiliza moja kwa moja.
Mgeni kapitiliza kwenye chumba cha baba na mama. Wewe tunakupa nafasi ya kwenda kuona chumba cha baba na mama, master bedroom. Twende na tujionee wenyewe kinafananaje baada ya kukamilika. Hapa tulipo ni mahala ambapo ndio
Ndio mahali pa kulala. Kama ukiangalia sisi tumetengeneza kama sample tu, kuna kitanda pamoja na makabati ya kutosheleza. Yeah.
hii kitanda, lakini kwa mtu ambaye amenunua nyumba anakuta au hakuta, atakuta tu ukuta huu ambao umetengenezwa.
Ukija hapa hukuti kitanda, lakini makabati haya yatakuwa utayakuta.
Hapa ndipo mahali ambapo Anna alikuwa anasema choo
Choo na bafu la master bedroom.
na bafu la master. Twende tukaone inafananaje. Niambie mtazamaji anakuangalia, nini na nini kimo humu ndani na kwa nini mmetengeneza katika muundo huu?
Basically hii ni vanity cabinet ambayo ni sink pamoja na storage space yake. Kuna choo pamoja na shower.
Tuone kidogo namna gani ambavyo inafanana. Shawa, mvua, wanasema wenyewe maji ya mvua, watoto wa mjini wanapozungumza, hasa zaidi wale wadogo wadogo. Sijankaloa. Wow. Hivi ndivyo inavyofanana. Twende tukaone vyumba vile vingine. Hii ni master bedroom. Kutoka chumba ambacho Anna ametuambia master bedroom, chumba cha baba na mama. Sasa tunakwenda kwenye vyumba vile vingine viwili. Anna, naomba tuongoze tuelekee katika vyumba hivi vingine viwili ambavyo vipo katika nyumba hii. Vyumba hivi vinafananaje Anna?
Vyenyewe vina share bafu, viko viwili, viko pembeni ya milango inaangaliana, vina share bafu moja, bafu na choo moja.
Ambayo ndio hii hapa, ambayo ni muundo ambao ni kama bafu la kule.
Ndio. Kama la master bedroom. Vinalingana pamoja na master bedroom, kuna difference tu ya tiles ambazo zimewekwa ukutani.
Lakini muundo na kila kitu vyote ni sawa sawa. Vyumbani ukubwa wake ukoje tofauti na vile kile ambacho tumeona pale master bedroom? Twende kwenye chumba hiki cha kwanza, Anna anatupeleka tu.
Chumba hiki ni kidogo kuliko master bedroom. Pia kabati lake ni dogo kuliko la master bedroom. Yeah, ndio tofauti yake.
Lakini ni chumba ambacho kama umeweka sample, naona umeweka vitanda viwili, unaweza ukakaa wakalala watu wawili au zaidi ukiweka double deck.
Ndio. Hili kabati ni kama tu lile la master bedroom ambalo lina sehemu za kutundikia na sehemu za nguo za kukunja, lakini kwa hili hapa lina vipande viwili, milango minne.
Hiki ni chumba kimoja, lakini nacho vile vile kina kiyoyozi.
Kina AC. Kwa hiyo kila chumba kwenye hii nyumba kina AC. Kwa hiyo kama hutaki kutumia natural air, unafunga, unawasha kiyoyozi.
Twende kwenye chumba kile cha upande wa pili, anatuonyesha nacho kinafananaje kabla hatujatoka katika eneo hili la nyumba hii, moja kati ya nyumba 118 Eco Residence Kinondoni.
Hiki ndio chumba cha pili kwenye vile ambavyo viko shared, ambacho size yake pamoja na hiki ambacho tumetoka kukiangalia vinalingana kidogo. Ambayo vyote vina AC, makabati.
Na kitanda kinaonekana hapa kinatosha kimoja.
Ni design tu, sisi tuliweka tu kama nani kumpa mtu idea, lakini size ya hapa na hiki hapa na kile cha nyuma vinalingana. Kwa hiyo kama unataka kuweka viwili unaweza ukaweka.
Twende kidogo nisindikize, alafu nitakuaga wakati natoka mlangoni pale. Tutoke nje tuone namna gani umetoka chumbani, umechoka kidogo, sasa unataka kwenda zako katika shughuli zako mbalimbali. Tunaelekea kutoka katika nyumba hii, moja ya nyumba 118 zilizopo Eco Residence Kinondoni. Na mlango huu tunakuta corridor yetu ile ndefu ambayo tumeiona pale awali kutoka pale mlangoni, mlango mkuu ambao ni wa kuingilia katika nyumba hii na nyumba nyingine zikiwa zinafanana hivi hivi. Unapotoka hapa nje, mmeacha eneo moja kubwa hapa nje.
Kuanzia hapo grill ilipo ndio eneo la nyumba inapoanzia.
Kwa hapa unaweza ukaweka hata vitu vyako vya kupumzika kama unataka kupumzika nje mara nyingine, na wageni wako kama hutaki kuingia nao ndani.
Ndio.
Anna Mrema, mhandisi katika mradi huu wa Eco Residence Kinondoni, mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, sasa umekamilika. Leo wale ambao wamepata nafasi ya kununua nyumba wamepita na kuona nyumba zao. Anna Mrema, tunakushukuru sana kwa muda wako ambao umetupa katika Maisha ni Nyumba. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana katika kuandaa kipindi hiki, wale ambao wamesikika katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, jina langu mimi ni Ephraim Kibonde. Siku zote kumbuka tunasema kama hivi tulipo hapa, maisha ni nyumba. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.
Tunalipongeza Shirika la Nyumba la